Na haina maana ya kwamba wewe ukiwa unajishughulisha kwa ajili ya dunia yako basi wapenda sana dunia. La, wajishughulisha na dunia yako alafu uko vipi kwenye akhira yako? Hilo ndio linalotazama. Siku moja Al-Hafidh ibn Hajar rahimahullah ta'ala alikuwa kadhi kule Misri, Al-Asqalani mwenye Fathul Bari. Siku hiyo ametoka na kipando chake kama kadhi, amevaa vazi yake vizuri kabisa, anakwenda zake, anapita barabarani, akamkuta Myahudi mmoja amevaa ratha, nguo chakavu kabisa, chafu chafu, maskini hohe hai Yahudi. Yule Yahudi akamsimamisha, akamwambia qif, akamsimamisha kadhi yule, akamwambia uko wapi wewe na hadithi ya mtume wenu aliposema ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir? Utanipa maelezo gani kuhusu hadithi hii kwamba dunia ndiyo gereza la mu'min na ni pepo ya kafir? Na wewe uko katika hali hiyo umevaa vizuri kabisa, wewe uko peponi hapo, na mimi nimevaa hivi nilivyo na hali yangu ndiyo hii. Sasa utasemaje hapa? Ibn Hajar akamwambia, wewe pamoja na ugumu wa maisha yako ulionayo na nguo ulizovaa, in anta ma'a ta'asatika wa bu'sika, wewe pamoja na ukata wako ulionao na ugumu wa maisha yako ulionayo, ukilinganisha na huko akhira, kwa haya utakayoyakuta, immitta kafira, ikiwa wewe utakufa kafir, utakwenda kuyakuta huko akhira ni mambo magumu sana. Hii ni pepo kwako, ndio maana yake. Hayo mambo utakayokuta huko na hali ukiwa wewe umekufa kafir na kufuru yako ulionayo, basi haya maisha yako magumu ulionayo haya hapa duniani, maadamu wewe ni kafir, maisha haya magumu ya wewe wala wanywa walala, wenda huku warudi huku, basi hii mpepo kwako wewe, kwa sababu maisha ya huko akhira kwa kafiri ni magumu zaidi zaidi na zaidi. Na mimi kwa maisha haya yangu nilionayo, naona mimi na kipando kizuri, mavazi mazuri, na hivi nilivyo, kama nikifa katika imani, in adkhalani Allahu aljanna, ikiwa Allah ataniingiza peponi, basi haya maisha ya dunia ni siji, si chochote, haya ni kama gereza hili. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ukiambiwa jipambe na tafuta akhira yako, haina maana ya kwamba sasa wewe ndio ujikunje kwenye kipembe huko, kwenye kibanda cha mbuzi, huogi, huvai nguo nzuri, wanuka vibaya, huli vizuri, wewe mwenyewe watafuta vitu vibaya vibaya ndio vyakula. Kwa nini? Dunia sijnul mu'min, sio maana yake. Tamatta katika maladhati dunia, lakini wa anta jadun fil akhirah kaannaka tamutu ghada, wewe ni mwenye kujipinda katika akhira kana kwamba unakufa kesho. Kwa hiyo jitahidi kuwekeza katika akhira yako kwa kuweka wirdi maalum. Na saha zangu, weka wirdi yako maalum, usiache adhkari za asubuhi na jioni, usiache adhkari dubura salawati almaktuba wa anta ala dhalika ala hadha al-umr. Na wewe katika umri huu usiache adhkari za baada ya sala, usiache adhkari za asubuhi na jioni, usiache adhkari za wakati wa kulala. Wewe ukiwa katika umri huo usiache kukisoma kitabu cha Mola wako kwa siku, japokuwa aya 5 zisome. Fungua Qur'ani, kaa usome, na mingine katika amali za kheri. Hakikisha kila siku haipiti, japo shilingi 500 tu umetoa kumpa fakiri, tasaddaq, toa kwamba hii shilingi 200 hii ambayo mimi sina shida nayo, naweza kuitupa tu alafu sipate hasara. 200 hii mpe muhtaji, chukua hii, hata kama mtoto mdogo. Tasaddaq walau bishiqqi tamra, japokuwa kwa ubale wa kokwa ya tende, japokuwa kwa tende tutoa. Kwa hiyo wewe jiwekee utaratibu huu katika maisha yako, na Allah subhanahu wa ta'ala akukute mauti yakukute hali ya kuwa uko hivi. Fala.